Na miongoni mwa magazeti ambayo utapata kuyasikia ni pamoja na gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Habari Leo, lakini gazeti la Jambo Leo, Sauti ya Jamii, bila kusahau gazeti la The Citizen lililoandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele lenyewe laandika kashfa kubwa 36, lakini pia kuna picha inayomuonyesha kaimu mkurugenzi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Valentino Mlowola akizungumza na waandishi Dar es Salaam jana. Ukiachana habari picha hiyo, ukurasa huu wa mbele Mwananchi laandika pia maiti ya Mtanzania yazuiwa India siku 27. Mwendelezo wa habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini Chenge awa mwenyekiti wa bunge. Ukiachana habari hiyo pia Dr. Mahanga amchambua Magufuli CCM. Joto la Zanzibar la panda bungeni. Lakini hii ndio muonekano wa gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Lakini maandishi makubwa yaliyokolezwa wino ni kashfa kubwa 36. Tukiangazia baadhi ya kurasa za ndani, ukurasa wa pili ni serikali kutumia JKT polisi kuteketea mirungi Same. Lakini ukurasa huu wa pili, joto la Zanzibar la panda bungeni, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tatu, Chenge au mwenyekiti wa bunge, ni mwendelezo wa habari pia kutoka ukurasa wa kwanza. Mahakama ya bariki Kinondoni kupinga bomoa bomoa, ni ukurasa wa tatu huo. Tunaenda hadi ukurasa wa nne, kipande andamwa na figisu figisu. Ukiachana habari hiyo, siri waliotumbuliwa NIDA yaanikwa, huo ni ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 5, Dr. Mahanga amchambua Magufuli CCM. Ni baadhi tu ya kurasa za ndani katika gazeti hili la Mwananchi. Naleka kando gazeti la Mwananchi, gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe la pambwa na habari inayosema Magufuli moto, kampuni ya Lake Oil yakamuliwa shilingi bilioni 8.5 ni kwa kuingiza mafuta na kukwepa kodi. Vigogo TRL NIDA TRL mikononi mwa TAKUKURU. Sakata la Kitilia vigogo Stanbic lazidi kutikisa. Ukiachana habari hiyo, CCM ya waonya wapinzani, lakini pia vyama vya siasa visisusie uchaguzi, asema Mutungi. Hakimu agoma kujitoa kesi ya kulawiti. Ukiachana habari hiyo, Membe awashukia waliomzushia uongo. Ni gazeti la Uhuru ukweli daima, lakini lenyewe limepambwa na habari inayosema Magufuli moto. Katika baadhi ya kurasa za ndani katika gazeti hili, ukurasa wake wa tatu, TRL kuhamishia huduma zake Dodoma, naibu spika ageuka mwalimu wa kanuni bungeni. Ukurasa wa tatu kuna picha pia inamuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiwapa pole wafiwa nyumbani kwa aliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu CCM marehemu Ramadhani Nyonje katika kijiji cha Jambiani wilayani Kusini Unguja. Ukiachana habari picha hiyo, waliofungua kesi kupinga bomoa bomoa wapewa siku 60 kujitathmini. Ukurasa wa pili, Membe awashukia waliomzushia uongo, adai baadhi ya vyombo vya habari vinatumika vibaya, asisitiza ataendelea kuunga mkono harakati za JPM, ataka waliokimbia CCM wasiruhusiwe kurudi. Huo ni ukurasa wa pili. Lakini ukurasa wa nne, hakimu agoma kujitoa kesi ya kulawiti, ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tano, wabunge waridhishwa na kasi ya Rais Magufuli. Tutatatua migogoro ya ardhi nchi nzima, asema Lukuvi. Nderemo na vifijo vya tawala bunge. Ukurasa huu wa tano kuna picha inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwapa pole wafiwa baada ya kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa mshauri mkuu wa masuala ya sheria wa bunge marehemu Oscar Mtenda mjini Dodoma jana. Ni baadhi tu ya kurasa za ndani katika gazeti hili la Uhuru. Katika ukurasa wake wa mbele yaliyojiri, habari kubwa ni kuhusiana na Magufuli moto.
Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenye laandika Jaji Mutungi aishauri CUF, asema kutoshiriki uchaguzi ni kuua uhai wa chama, adai hakuna mbadala kufikia lengo la kushika dola. Ukurasa huu wa kwanza kuna habari picha inamuonyesha waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo akiwa na waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango wakifuatilia mambo mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea katika bunge la 11 mjini Dodoma jana. Mahakama yazuia ubomoaji da hadi Machi 26, lakini TAKUKURU kutumbua majibu 36 mahakamani. Uchaguzi wakamilika, wasubiri kibali cha DPP. Ni ukurasa wa mbele gazeti la Majira. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa pili, mbaroni kwa kutesa watoto wawili aliwachapa na waya. Madiwani CCM kutatua mgogoro wa meya Tanga, lakini marufuku kuuza mkaa nje ya Manyoni, asema DC. Ukurasa wa tatu, kamati ya kataa fedha za mgodi wa lakini wanafunzi 29 waanguka shuleni Pangani, wazazi waita mganga wa kienyeji kutoa uchawi. Ni ukurasa wa tatu huo. Ukurasa wa nne, mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa tano, mwenyekiti ahidi kuboresha ukusanyaji mapato Masasi. Ni habari kutoka Masasi. Lakini Uislamu usihusishwe na ugaidi, asema Jalala. Ni baadhi tu ya kurasa za ndani katika gazeti hili la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Ukurasa wake wa mbele, habari kubwa ni kuhusiana na Jaji Mutungi aishauri CUF. Gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, habari kubwa, aibu aibu, ndivyo inavyoonekana hivyo katika ukurasa wake wa mbele. Aibu aibu, kukiwa na picha mbalimbali zinazoonyesha mauaji ya tembo. Lakini katika ukurasa huu wa mbele laandika pia CF kuchukua uamuzi mgumu Zanzibar, lakini Magufuli atagonga ukuta tu, asema Lembeli. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Kurasa zake za ndani, ukurasa wa tatu, CUF na uamuzi mgumu Zanzibar. Ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa huu wa pili, hii ni aibu, ni ukurasa wa pili, pia ni mwendelezo wa habari kutoka ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa nne, kutoka uzalishaji zana za kilimo hadi magofu ya vyuma chakavu, ya ZZK. Wawekezaji watumia hadaa kuonyesha kuna uzalishaji unaendelea. Yumo kigogo wa CCM wadai wanajiandaa kutengeneza mabati. Ukurasa wa tano, mzimu wa Patrice Lumumba hautaiacha DRC ipumue. Ni ukurasa wa tano gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, TAKUKURU kuwapandisha kizimbani mafisadi Papa. Tuko kwenye hatua nzuri kukamilisha uchaguzi huu na watuhumiwa wote bila kujali hadhi au nafasi ya mtu pamoja na taasisi zilizohusika watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Ukurasa huu wa kwanza gazeti la Nipashe laandika pia escrow ya mlipukia Chenge, bomoa bomoa wapewa siku 60.